Tumepewa mtoto mwanamume mwenye ufalme mabegani pake, ataitwa Malaika Washauri. Ataitwa Mfalme Washauri Kuu. Tumepewa mtoto mwanamume, mtoto amezaliwa kweli kweli kwa ajili yetu. Tumepewa mtoto mwanamume mwenye ufalme mabegani pake, ataitwa Malaika Washauri Kuu. Mtoto amezaliwa kweli kweli kwa ajili yetu. Tumepewa mtoto mwanamume mwenye ufalme mabegani pake, ataitwa Malaika Washauri Kuu.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume mwenye uweza wa kifalme juu ya mabega yake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Heri, heri kwa sikukuu ya Krismasi, heri kwa sikukuu ya Noeli. Leo wa Tanzania, kanisa la Tanzania linaungana na kanisa la ulimwengu mzima kusherehekea tukio la furaha la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo, mwanaye pekee wa Mungu. Tukio hili lilisubiriwa kwa miaka mingi sana, mtazamaji wangu. Manabii walianza kutabiri takriban milenia 4 au miaka 4000 Yesu akitabiriwa atakuja duniani kuikomboa dunia hii, lakini vizazi vilipita bila kuiona tukio hili tunalolisherehekea siku hii ya leo. Hiki ni kipindi cha nyimbo za Krismasi, nyimbo nzuri nzuri za Krismas, ambapo nimekuandalia siku ya leo ya Krismasi. Na waimbaji ni wengi kabisa hapa studio wamenizonga tayari kukuletea utukufu wa Christmas. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nashirikiana na crew kubwa kabisa ya TBC1 kukuletea kipindi hiki cha nyimbo za Krismasi. Naanzia katikati mwa jiji la Dodoma. Dodoma vipi Krismasi hapo jamani? Naona watu mnaandalia karamu ya Krismasi jijini Dodoma, Mwanza kule, Bukoba, paka Kigoma kule, paka Mpanda na sehemu yote nchi ya Tanzania, hata kuvuka mipaka ya Tanzania mnaandalia karamu ya Krismasi. Waimbaji wanajulikana kwa jina la kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Leda Okoska kutoka katikati mwa jiji la Dodoma ndio wanakuletea furaha, furaha ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu, wakiimba ule wimbo wa Gloria ambao huimbwa na ulimwengu mzima. Tuwatazame waimbaji hao na wengine watafuatia.
Hali ya umasikini, lakini kumbe uungu wako umeuficha. Wanafunuliwa mamajusi Umezaliwa Yesu kwa ajili yangu, ili unikomboe Bwana. Umezaliwa Yesu kwa ajili yangu, ili unikomboe Bwana. Umezaliwa katika hali ya umasikini, lakini kumbe uungu wako umeuficha. Wanafunuliwa mamajusi Umezaliwa Bwana uikomboe dunia, japo ulikataliwa Yesu. Umezaliwa Bwana uikomboe dunia, japo ulikataliwa Yesu. Lakini kumbe ni Mungu, siyo mwanadamu, kwa maana litabiriwa tazawa mtoto Imanueli ndiwe Mungu. Umezaliwa Bwana uikomboe dunia, japo ulikataliwa Yesu. Umezaliwa Bwana uikomboe dunia, japo ulikataliwa Yesu. Lakini kumbe ni Mungu, siyo mwanadamu, kwa maana ilitabiriwa tazawa mtoto Imanueli ndiwe Mungu. Ni furaha na shangwe,
Mamajusi wafurahia,
ni furaha na shangwe, ni furaha na shangwe,
wachungaji makondeni, malaika washangilia,
ni furaha na shangwe,
mamajusi wafurahia,
ni furaha na shangwe, ni furaha na shangwe.
wachungaji makondeni, malaika washangilia.
Hakika mtazamaji wangu, miisho yote ya ulimwengu itauona wokovu wa Bwana. Leo ni Krismasi, mwana wa Mungu ameshuka mwenyewe kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi wanadamu kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Naamini mnaandalia karamu ya Krismasi hapo, na mimi jamani mtazamaji wangu na kuandalia nyimbo nzuri nzuri siku hii ya leo ya Krismasi. Hapa studio nimetembelewa na mgeni mtazamaji wangu, kijana kabisa, amekuja kuletea zawadi ya Christmas. Yeye ni mwimbaji wa muziki wa Injili, kama unavyomuona hapa. Heri ya Christmas bwana.
Na wewe pia mtumishi.
Karibu sana katika studio za TBC1.
Asante
Jitambulishe mtazamaji, unaitwa nani?
sana. Kwa majina naitwa Patrick Agustino, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Umeipokeaje siku ya leo ya Christmas? Leo ni Desemba 25. Umeipokeaje siku hii ya leo ukiwa mwanamuziki wa Injili?
Nimeipokea kwa furaha kabisa, nikishukuru kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo siku hii ya leo, maana wokovu umeshuka kwetu.
Kwa nini hamtungi nyimbo nyingi za Christmas na mnatunga nyimbo za kawaida zaidi?
Hiyo inatokana na yaani katika waimbaji wengi wa muziki wa Injili Ukija katika hilo swala la yani la Krismasi linakuwa la msimu. Kwa hiyo unakuta waimbaji wengi nyimbo za Krismasi huwa hawazitumiagi sana kwa sababu ni nyimbo za msimu. Ndio maana wengi huwa hawafanyi nyimbo kama za aina hiyo mara nyingi.
Kwa hiyo nyinyi huwa mshangilii sana kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu kwa sababu ya msimu, sio?
Hapana, kuna wanaojua hilo wanafanya, ila wengi wao hawafanyi vitu kama hivyo.
Mnachojali ni kitu gani hasa? Pesa au nini?
Hapana, mimi kwa upande wangu siko hivyo.
Haya mtazamaji, huyo ndiye mgeni wangu wa Christmas katika kipindi hiki cha nyimbo za Krismasi siku hii ya leo, dunia ikishangilia utukufu wa Christmas. Na mgeni huyu kakuletea zawadi ya Christmas hapa siku ya leo. Nimwachilie ndugu Agustino, mwanamuziki wa Injili, kijana kabisa na sauti tamu na nzuri. Hebu toa wimbo wa zawadi ya Christmas kwa watazamaji ambao wanatazama hivi sasa siku leo ya Christmas. Ukiweka ile sauti nzuri kabisa, anakuimbia mtazamaji moja kwa moja kutoka hapa studio. Karibu sana.
Amezaliwa mkombozi wa ulimwengu kutukomboa sisi watu wa hii dunia, tutende mema, tumepata ukombozi. Amezaliwa kututoa utumwani. Oh, kwani amezaliwa mkombozi Yesu Masia, mwokozi wa dunia.
Oh,
Shangilia, tumepata mkombozi Yesu Masia, kututoa utumwani. Oh, haleluya, amekazaliwa Yesu.
haleluya. Zaliwa Yesu.
Shangilia, amen, kazaliwa. Oh, shangilia, amen, kazaliwa Yesu, amen.
Yesu.
Shangilia, amen, haleluya. Oh, shangilia, amen, kazaliwa Yesu, amen. Shangilia, amen, kazaliwa. Oh, kwani amezaliwa mkombozi Yesu Masia, kututoa utumwani. Shangilia, tumepata mkombozi Yesu Masia, mwokozi wa dunia. Oh, haleluya, amen, kazaliwa Yesu, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, oh, haleluya, kazaliwa Yesu.
Amen. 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 Amen.
Oh, shangilia, kazaliwa Yesu.
Amen. Amen. Hakika mtazamaji, leo ni Krismasi, kazaliwa Mwokozi. Amin. Umeweza kumwona mwanamuziki wa Injili ya kutoka jijini Dar es Salaam, kijana chipukizi kabisa katika mambo ya kuimba, na kama umemuona sauti yake ikitoka vizuri kabisa siku ya leo ya Krismasi. Vipi, umempenda? Basi vile vile anapokea mialiko, unaweza kumwalika popote pale ulipo nchini Tanzania, hata kuvuka mipaka ya nchi ya Tanzania kuja kuinjilisha habari za mwana wa Mungu aliyezaliwa hii leo. Wimbo huu uliotunga mzuri kabisa, hongera kwanza kwa wimbo mzuri huu siku ya leo ya Christmas.
Asante sana.
Pengine nini malengo yako hasa ya kutunga wimbo huu?
Malengo ya kutunga nyimbo hii ya Christmas ni kumtukuza Mungu na kufurahia wokovu aliotuletea hapa duniani.
Ulipataje mawazo ya haya maneno haya uliyepata wapi? Nini kilichokugusa mpaka kuamua kutunga labda wimbo huu?
Ni ile kiu ndani yangu, nilikuwa nikisikia kinachosema ndani yangu kwamba niandike hivi, niandike hivi kulingana na kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo.
Uliotoa kwenye Biblia ama uliotunga tu?
Baadhi nimetoa kwenye Biblia, baadhi nimetunga.
Aha. Leo ni sikukuu ya Krismasi. Nini hasa unachowaambia watazamaji, hasa wanamuziki wa Injili wakifanya kuhakikisha kwamba Christmas inakuwa inatangazwa vizuri kabisa kwa kutunga nyimbo nyingi za Christmas, na watu wengi wanatunga kufanya biashara, pengine sasa watu waelemea katika kutunga katika nyimbo za kiroho zaidi.
Hiyo ni kweli. Nachowashauri, tunapotunga nyimbo tutunge nyimbo zenye ambazo yani zina utukufu wa Mungu, kwa sababu tusiangalie kwamba Tunatunga yani kwa lengo la kupata kitu fulani. Kwa sababu ndio maana unakuta nyimbo nyingi, yani wanamuziki wengi nyimbo zao zinakuwa kama kwa, yani kwa msimu huu hapa wa Christmas. Unakuta wanamuziki wengi hawanaga nyimbo kama hizi. Wao wanatunga nyimbo ambazo zinaenda kila itwapo leo kwa lengo la kuenenda na dunia jinsi inavyotaka. Lakini nawashauri tu wao wanatunga nyimbo hata za Christmas wasichoke, au za siku ambako anafufuka Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wafanye vitu kama hivyo, wasiendelee.
Nitarudi kwako baadaye kwanza. Haya, mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha nyimbo za Krismasi. Leo ni sikukuu ya Krismasi, amezaliwa mwana wa Mungu. Dunia inasherehekea tukio hili kwa furaha kubwa. Unaambiwa kwamba habari za kuzaliwa kwa Mwokozi ulimwengu zilisubiriwa na manabii wa kale, ama zilitabiriwa na manabii wa kale kwa miaka mingi sana. Takriban milenia 4 zilipita, miaka 4000. Yesu atakuja mwaka ujao, atakuja miaka ya ijayo. Halikutokea tukio hili, vizazi viliangamia kwa dhambi. Lakini leo katika mji mdogo wa Daudi, Bethlehem, amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Naelekea hadi katika jiji la Mwanza. Mwanza vipi Krismasi jamani? Mnasherekeaje huku? Naona watu mnaandalia karamu katika jiji la Mwanza na wilaya zake zote. Mnasherehekea siku ya Krismasi. Waimbaji ni kutoka hapo jijini Mwanza, wanajulikana kwa jina la Kwaya ya Muungano. Hawa Muungano ni kutoka kijiji cha Mamanyili. Mtazamaji wangu, waimbaji hawa mahiri kwa sauti tamu wanasema Krismasi si chakula, Krismasi si kushona nguo, Krismas sio wana mambo mengi sana. Basi Christmas ni kuzaa Yesu azaliwe katika moyo wako. Tunatazama waimbaji hao punde na wengine watafuatia.
Kuzaliwa kwa Yesu mbinguni waliimba, malaika mbinguni walishangilia, amani duniani kwa wanadamu wote aliyowaridhia waupate uzima. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu. Leo nina huzuni nikiwaonya watu kuzaliwa kwa Yesu si kwa kulewa pombe, si kwa kushona nguo, si kwa kula na kunywa, bali kuzaliwa ni kupata uzima. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni, ili nipate njia ya kupata wokovu.
Kumwona leo Yesu naomba uzaliwe moyoni ili nipate njia ya kupata wokovu. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wa mbali walifika kumwona. Leo Yesu naomba uzaliwe moyoni ili nipate njia ya kupata wokovu.
Mkombozi tumempata Mwokozi wa ulimwengu, amezaliwa ili aje kutuokoa tuliolemewa na dhambi nyingi.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa.
Tumpeni, tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa.
Tumpeni, tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa. Ingawa Yesu alizaliwa kwa shida nyingi kwenye hori ile la ng'ombe, lakini Mariamu mama yake alivumilia sana kwa shida nyingi.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa.
Tumpeni, tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa.
Tumpeni, tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa.
Hakika ulimwengu umepokea tukio hili, mtazamaji wangu, kwa shangwe kubwa la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Malaika ndio walioleta habari hii. Usiku ule wa utulivu mkubwa, wachungaji wakiwa kondeni wakichunga kondoo zao, lilitokea kundi kubwa la malaika angani. Walikuwa kina makerubi na maserafi wakiimba wimbo mzuri kabisa wakisema, mtukufu ni Mungu juu mbinguni na amani ni duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Kulikuwa na kelele za furaha huko juu mbinguni, malaika hao wakiimba kama anavyopiga chombo hiki, mtazamaji wangu. Ndivyo ilivyokuwa furaha kubwa isiyosemekana. Malaika hao walikuwa wakiimba na wakawaambia wachungaji, msiogope, maana zile sauti za furaha ziliwatisha malaika. Na mimi hapa ninakuletea furaha, furaha kuu ambayo tuliahidiwa kutoka mbinguni, ndio hii, na mimi naileta kutoka studio hapa, na waimbaji ni wengi kabisa, mtazamaji wangu. Nawachilia moja kwa moja nikimuona Mzee Makasi. Mzee Makasi si mgeni kwa masikio wa Tanzania, hata kule Kenya Hata kule Uganda wanamfahamu Mzee Makasi, atakuja na wimbo mzuri sana. Alinipa Mzee Makasi, mwanamuziki ambaye alikuwa anapiga muziki wa kidunia, baadaye akampokea Yesu, sasa hivi anapiga muziki wa Injili. Alinipa wimbo wake mzuri kabisa na leo nawachilia hewani. Utatazama pia na waimbaji wengine.
Hallelujah. The new King is born, Messiah, our Redeemer, to set free people out of captivity of Satan. Merry, Merry Christmas.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, mfalme kazaliwa.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas, mfalme kazaliwa.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Viva Christmas, Viva Christmas, Happy Christmas, the new King is born.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas, the new King is born.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, mbotama ya mokonzi.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Mbali kule no sikia malaika wa mbinguni wakiimba wengi pia wimbo wa juu angani. Go.
Sauti yangu mtazamaji wangu inakwama kidogo hapa studio, nilikuwa na kikozi, lakini kidogo siku nikinoa vizuri utaweza kusikia nikupigia wimbo vizuri kabisa. Ochieng Ogweno ananishangaa nikitoa sauti hii. Ogweno, sauti inatoka ni ya kwangu, basi nikifanya mazoezi utanishangaa zaidi. Bado niko na mgeni wangu hapa studio. Tunamalizia kipindi sasa. Pengine Agustino, mwanamuziki wa Injili kutoka jijini Dar es Salaam, unatokea ushirika gani?
Natoka usharika wa Kibangu KKKT, mtaa wa Makoko.
Nini matarajio yako ya kufanya hii kazi ya Mungu, uende uvuke hata mipaka ya nchi ya Tanzania mpaka sehemu za mbali za dunia kuhubiri habari njema kwa njia ya nyimbo?
Kikubwa zaidi ni kumtumikia Mungu bila kuchoka. Haijalishi unapita katika mapito gani. Kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii, kuomba Mungu, sababu hii ni kazi ya Mungu, lazima uwe na maombi. Ufunge, uombe Mungu, sababu kazi hii ni vita, ina vita kubwa sana. Sababu kumtumikia Mungu sio kitu kidogo. Kwa hiyo ninamuomba Mungu anitie nguvu, anipe ujasiri, anisaidie nifanye kazi yake kwa nguvu zote. Na pia kama natokea unanialika, nafika katika mahali ulipo, tunamtukuza Mungu.
Mwisho kabisa, uage wimbo na wimbo wote ambao labda unao, unaweza kuaga na wimbo wa Christmas?
Wimbo wote wa Christmas.
Wa Christmas unao?
Wa Christmas. Wa Christmas ndio huo nilioimba.
Ndio ulioimba.
Ndio.
Basi mimi niseme tu kwamba nakushukuru sana kwa kufika katika studio za TBC leo sikukuu ya Christmas. Baada ya Christmas hapa tukitoka hapa tunaenda wapi? Utanialika hapa tunaenda wapi?
Baada ya hapa, baada kutoka studio leo Christmas inabidi nikupeleke nyumbani kwangu, maana kuna vitu nimeandaa
Baada kutoka studio tuelekea wapi? Maeneo gani huko? Kibangu sio?
Kibangu.
Basi nikutakie Christmas njema. Basi na kazi ambayo unaifanya ulioanza nayo ya kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo uiendelee, usije ukakuta milima ukashindwa kupanda mlima ama ukakuta mteremko. Basi yote uvumilie ili kuifanya kazi ya Mungu ya kumwimbia milele yote. Nakutakia matashi mema na Christmas njema, eh?
Nawe pia.
Haya, asante. Haya, mtazamaji wangu, sikukuu ya Christmas, leo nilikuwa na mgeni kijana kabisa. Huyu ni mwanamuziki wa Injili anayechipukia katika jiji la Dar es Salaam. Na umeweza kusikia ama kumuona akizungumza haya na yale kuhusiana na sikukuu ya Christmas, na hasa suala zima la uimbaji. Tulikuwa tumeongelea kwamba kuna uhaba wa nyimbo nyingi za Krismasi. Ukiangalia wanamuziki wengi wa Injili nchini Tanzania, ukiangalia ni wangapi wametunga nyimbo za Christmas ama wametoa albamu za Christmas, ni chache sana. Inashangaza ni kwa nini? Pengine shetani anazuia watu wasitangaze habari za kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Hili nimeliona mimi mtazamaji wangu. Hasa wewe kama ni mwimbaji, guswa na hili ili mwaka ujao utoe albamu nzuri ya nyimbo za Christmas. Na Yesu ndio tajiri. Huyu aliyezaliwa, mtazamaji wangu, ni tajiri wa matajiri. Ukiomba chochote atakupa. Wewe tunga msifu yeye kwa nyimbo zake, wala usijali utapata pesa. Pesa anazo yeye na dhahabu ni mali yake. Unaniona mimi nimesimama hapa ni kwa sababu nilimwamini, nilimpenda na alinipa mambo yote ninayohitaji. Ushangai tu mtazamaji wangu nikitangaza hivi, si kwamba imetokea tokea tu hivi. Haya ni mambo ya Yesu Bwana aliyezaliwa leo. Ninamsifu, namtangaza. Nikitaka pesa ananipa, nikitaka dhahabu ananipa, nikitaka wokovu amenipa. Vipi wewe hapo? Niachilie waimbaji hawa wakuletee shangwe ya Krismasi, na neno linalosema aliwaficha wenye hekima na akili, akawafumbulia watoto wachanga. Habari hizi tutazame waimbaji wafuatao.
Hakika mtazamaji wangu, sikukuu ya Noeli ni sikukuu ya ukombozi. Ulimwengu unasherehekea kwa furaha kubwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa dunia, ambapo katika mji wa Bethlehem amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu, Yesu Kristo, mwanawe pekee wa Mungu. Natumainia kwamba umebarikiwa na nyimbo nilizokuandalia siku hii ya leo ya Krismasi, siku ya kuzaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Imekuwa kwako ni siku njema, ni siku ya baraka. Jamani, pia mimi leo ni siku yangu, nimezaliwa pamoja na Yesu wa Tanzania tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku yangu niliyozaliwa. Mama yangu Yovita Steven akiwa Mwenge Mlalakuwa pale alinizaa. Mama, nakupenda sana, na wapenda na wakina mama wote wa Tanzania na wote mliozaliwa tarehe kama hii ya kwangu, tarehe 25 mwezi wa 12, tena saa 6 za usiku, siku inapobadilika. Nawatakia heri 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 kwa sikukuu ya Krismasi. Msinionee wivu jamani. Leo ni siku ya kufurahi na mimi nafurahi hapa, na ukiwa na zawadi niletee hapa studio. Usisahau Tanzania, ukiwa na zawadi yoyote hata Kenya kule, Uganda kule, leteni zawadi hapa TBC nami nitazipokea. Sasa leo basi tuma zawadi na mimi kwangu basi nifurahi jamani. Haya, naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Niwatakie Christmas njema na Mungu ni mwema na maandalizi yawe mazuri ya kuingia mwaka wa 2020. Asante na kwaherini.